Naam, mtazamaji, kutokana na mambo ambayo yanaendelea hapa nchini, wachambuzi mbalimbali wameendelea kuandika na kuchambua kwa namna moja ama nyingine, na hapa Askofu Bagonza katika ukurasa wake wa Facebook ambao unatambulika kwa jina la Kalikawe Lwakalinda Bagonza anaandika akisema, Polepole ameshasema wekeni nyundo chini. Anasema nyundo ni alama mojawapo ya Chama cha Mapinduzi, inawakilisha wafanyakazi. Nyundo haikumaanisha kupiga wenye maoni tofauti. Na shauri tusitumie nyundo kumaliza tofauti zetu za maoni. Anajiuliza ama anauliza kwa nini, lakini anatoa majibu kama ifuatavyo akisema: moja, mimi nilikuwa nampuuza ndugu Polepole aliposema atasema. Historia ilinisumbua. Alikuwa rafiki yangu akiwa tume ya Warioba. Baadaye tulipotezana kwa sababu hakuwa huru na nilihisi anachukia uhuru wangu. Niliposikia dada yake ametekwa na kutishwa, nikashawishika kumsikiliza. Tuache kutumia nyundo. Tunasababisha wanaopigwa nyundo wasikilizwe, wahurumiwe, waheshimiwe na kufuatiliwa. Pili, Bagonza anasema nilikuwa nampuuza sana Askofu Gwajima, sikumchukia wala kumpenda. Hakuwahi kutoa sauti kutetea wahanga wa serikali iliyopita. Aliposimama kutetea wanaotekwa sikumwamini. Walipofunga kanisa lake wakanishawishi nianze kumsikiliza, kumhurumia na kuwashangaa wanaotumia nyundo kuzuia watu kuabudu. Namba tatu, Askofu Bagonza anasema Tundu Lissu alipochaguliwa nilishauri tusimharibie kwa sababu ana uwezo wa kujiharibia. Kwenye mikutano alikuwa anasikilizwa bila kuzingatiwa. Kundi la G55 lilikuwa linagawa chama kwa kasi, wengine walienda CCM na wengine Chauma. Walipomkamata na kumfungulia uhaini, nikashawishika kumsikiliza Lissu na no reforms na no reform yake. Akapata wafuasi wengi kuliko ambao angewapata akiwa mikutanoni. Nyundo ikavutia wengi kumhurumia, kumpenda na kumwombea. Kila siku ya kesi analihutubia taifa na watu wanachukua notisi kwenye madaftari. Namba 4, Askofu Bagonza anasema CDM ikafungiwa ruzuku, viongozi wake wakatumbuliwa na msajili wakati hakuwateua, chama kikazuiwa kushiriki siasa, walio kiasi wakabebwa kwa mbeleko hadharani. Hizi nyundo zote zikaisaidia CDM kufuatiliwa ndani na nje. Kimsingi, Askofu Bagonza anasema tuna mtambo wa kuwabadili wapuuzi wawe watu wa maana, na mtambo huo ni CCM na serikali yake. Anasema acheni watu waongee, wajibiwe na wenzao, sio kujibiwa na vyombo vinavyotumia nyundo. Anasema CCM ina hazina ya makada wenye uwezo wa kujibu hoja. Kazi ya CCM isifanywe na vyombo. Vyombo vinaleta taharuki. Tuache kuifanya siasa kuwa jinai. Tuache kuifanya sheria kuwa siasa. Askofu Bagonza anasema wameibuka waoteshwaji wanaoota mabaya ya wapate watu fulani, na jingine linaota mazuri kwa baadhi ya watu. Mungu wetu hana roho mbaya kama ya Bagonza. Wanaoota wanachanganya siasa na sala. Anasema Mungu haongeki na hapokei maelekezo, kwake ni haki tu, mapenzi yake tu yatimizwe. Anamaliza kwa kusema mwaka wa uchaguzi wapaswa kuwa mwaka wa raha na shamra shamra, si hofu na mizengwe. Huyo ni Askofu Bagonza akieleza hayo, lakini akiambatanisha andiko lake pamoja na picha zingine, ambayo huyu mmoja anasema maono aliyoonyeshwa Nabii Bashondo kuhusu Tanzania. Na hapa picha nyingine ipo ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Humphrey Polepole. Lakini pia nyingine ni bango limeandikwa "Truth does not mind being questioned. A lie does not like being challenged." Lakini pia ameweka pia picha nyingine hapa, anasema utabiri wa miezi 5 iliyopita kuhusu Polepole watimia, rudi Tanzania. Huyu ni Askofu Bagonza.
Lakini baadhi ya wasomaji wake katika ukurasa huu wa Facebook wanatoa maoni yao tofauti tofauti, akiwemo Eli Eri Kibale anasema kuhusu pointi yako namba 2, Baba Askofu, just for the sake of marking the record straight, katika serikali iliyopita Gwajima alikemea mara kadhaa kuhusu utekaji. Nakumbuka tukio la Roma. Katika hotuba hiyo nakumbuka aliyoainisha tukio hilo la kutekwa Roma akiwa studio na tukio lingine la uvamizi wa studio za Clouds. John J John anasema Baba Askofu, kwa Lissu na ushuhuda, mama yangu ni wale wa mapambio, ila kila kesi ya Lissu nilikuwa namuonesha kupitia ITV, anaifuatilia kesi, mara waahirishe kidogo, roho kama mzazi ikawa inamuingilia, mara aanze kusema CCM kumbe makatili hivi. Sasa hata muda huu uchaguzi utokee, walai anaipa Chadema kwa upendo wake wa kuona kama wao ndiyo wenye haki. Zanzibar Elias anasema da, sijawahi kucomment nyaraka zako zo, ngoja hii niseme kidogo, umenishawishi. Anasema Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, haya yote ni kwa sababu Watanzania wengi ni maskini, hawana uhakika wa kujitengenezea viajira. Fikiria kuna maprofesa eti na wao wameajiriwa serikali. Meki kwanza nitoe meno 32 nje. Boazi ndiye Kobora anasema atuambie walivyompiga mabomu Lissu na waliopita bila kupingwa, maana alikuwa mwenezi CCM. Kama ameamua kusema aseme yote. Obasanjo Fanuel anasema tusimuharibie, maana ana uwezo wa kujiharibia.